Unaifuata Radio PGC ITV USA FM Lancaster, Pennsylvania. Sema Mungu wetu akubariki. Leo ni tarehe 27 ya mwezi wa 6 mwaka 2025. Tunaelekea karibu mwisho, siku tatu kutoka leo kuelekea kule mbele itakuwa Independence ya Kongo. Tunaendelea kusema cha Kongo ipate independence totale. Acha independence hii ipate kuwa independence ya kiroho. Tunasalimia wandugu wote wanaifuata Radio PGC ITV USA FM Lancaster. Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Niite Apotre Jean Baptiste Paluku Mulovery na mke wangu ni Janet Masika. Ninakutakia amani na salama siku zote katika maisha yako. Nilikuwa na neno ambalo Mungu ameweka kwenye moyo wangu. Nikwambie hivi tu kwamba magumu ama shida ama tatizo ama magonjwa ama jambo fulani ambalo ungetaka uweze kupata suluhisho kwa haraka, kama linachelewa haimaanishi kwamba Mungu hakujui ama halitatatulika. Sijui kama mimi natumia msemo mzuri. Ni kwamba shida, ombi, tatizo, mambo fulani ambayo unapitia ndani, vita, kukosa kujibiwa, kupata ama kupata, haijalishi jitihada gani uko nayo, umejitahidi namna gani, lakini jambo litatulike mpaka wakati jamii, watu, taifa, marafiki, huenda na kanisa lako, huenda na viongozi, hata wachungaji wamekushakia na kushakia wito wako, na wanashakia kuwa kwako, na hata pia rafiki, mume ama mke. Wengi wamesema unahitaji ufungulivu, umelaaniwa katika familia yako, kuna mahali umefungwa, unahitaji uchunguzi, unahitaji kirdamu. Haijalishi hayo yote yametokea, umeomba na umeomba maombi ya kila namna, hauwezi ukamsurutisha Mungu. Mungu anatenda kwa wakati wake. Maandiko nasema kila kilicho na mwanzo kina mwisho. Kuna mwisho wa ile magonjwa, kuna mwisho ya ile magumu, kuna mwisho. Hata katika dunia hii watu wengi wamecheza na dunia na mambo ya dunia, na dunia hii kuna mwisho. Asiye na mwisho ni Mungu tu, maana yeye ndiye uzima wa milele. Yeye ndo mwanzo na yeye ndo kila kitu na ndo mwisho. Maandiko nasema yeye ni Alfa na Omega, mwanjilishi na mwenye kumaliza ni yeye. Kwa hiyo magumu uko napita ndani, shida uko napita ndani, magonjwa ambayo uko nakutesa. Ndio wakati mtu uko katika shida, mind yake, akili yake haikai sawa, akili yake haikai sawa. Kuna mambo ambayo angefikiria kufanya, lakini kwa sababu kuna shida linamsonga hayafanye. Usikate tamaa. Ni jambo ambalo naweza kuambia kwamba usikate tamaa.
Haijalishi mambo gani uko napitia ndani, yale mambo ambayo uko napitia ndani yanaye tarehe ya kukua expired. Kama vitu ya dunia watu wamevitengeneza vyakula pamoja na mambo, inakuwa na matarehe za mwanzo walivyovitengeneza na baadaye inakuwa na tarehe ya kuisha, kwamba iko expired, na ukaikula hii chakula ama product ama dawa inaweza kuleta madhara katika maisha yako. Magumu huko nayo, na Mungu ameruhusu upite katika magumu yale. Si yeye Mungu amekupatia magumu, lakini Mungu anaruhusu magumu yale yawe ni kusudi utukufu ipate kumrudilia Mungu. Magonjwa yako, shida zako hazitakuua, hapana. Inawezekana kariere yako iko kama inaharibika, mambo yako hayaendeke, mpango yako hayaendeke. Uko na mpango mzuri, projet mzuri, unapoongea projet zako mbele ya watu unashtuka wao ndo wako nafanya zile projet, kwa sababu we hauna. Ndugu mpendwa, nataka kuambia story ya mtu mmoja. Kulikuwa mtu mmoja ambaye amegonjwa muda mrefu, amegonjwa muda mrefu, na katika kugonjwa kwake amepata bahati ya kuchukuliwa mahali ambapo watu wengi wako napata uponyaji. Mimi na wewe hatujui kama alikuwa ameenda kwa madaktari, ameenda huko, amelipa pesa, ameenda kule na kule, kwa sababu kama alienda kuachwa pale, inamaanisha kwamba hawakukuwa na pesa ya kwenda kumtafutia mahali fulani anaweza akapata uponyaji. Nikusema si kwamba Biblia inasema, ni kusema kwamba walipima kutafuta msaada ya huyo mtu hawakupata, lakini mahali ambapo wanaona kwamba watu wako napona, na yeye akawekwa pale. Kweli ni kwamba alipata watu wa kumpeleka pale, lakini wanapomtupa ndani ya maji, kile kisima kinapochemushwa, hakukuwa, kwa sababu alikuwa mdhaifu, amepooza. Maandiko nasema kulikuwa watu wa magonjwa ya aina mbalimbali. Sijui kuko magonjwa ya aina mbalimbali, sijui magonjwa gani uko nayo. Katika kile kisima kinaitwa kisima cha Bethsaida, kulikuwa watu ambao kuna kasa, watu ambao kuna diabete, watu ambao kuna leukemia, watu ambao kuna malaria mingi, watu ambao kuna homa, watu ambao kuna vikohozi. Ile vikohozi ambao nasikia ni kikohozi ambao kikuu. Watu ambao wako na epilepsy, watu ambao wako na magonjwa ya mifupa, mishipa, ngozi, minofu, kila magonjwa ya kila namna ilikuwa napata kupona. Na huyu mgonjwa naye maandiko nasema alikuwa mgonjwa ambao Biblia inamuidentifie ugonjwa wake ilikuwa na muda ya miaka 38. Ugonjwa wake ilikuwa na muda wa miaka 38. Na huyu mtu katika yale wakati alipoanza magonjwa, na wakati alipoanza magonjwa alipofanya miaka 5, daktari ama mganga ama mponyaji ambaye atakayemponya naye njoo akazaliwa. Ni kusema ugonjwa wake umeshindia dokta mwenye ataweza kumtibu, kisha miaka 38 njoo amezaliwa. Ni kusema ule mtu aliyekia mtibu ama dokta ambaye atakia kumtibu alikuwa na miaka 33 wakati alipokutana na mgonjwa yule. Angalia, yeye kwa age ama miaka ya huyu mtu alikuwa mkubwa kuliko yule aliyekia kumponya. Ndio maana ndugu mpendwa, msaada wako utatoka mahali ambapo usipozania tu. Kitu ambacho unaweza kukiona na haukisamini na haujui kwamba huyu ama yeye ama hapa ndo msaada itatoka. Kwa kifupi natafuta kuambia kwamba Mungu ana njia zake nyingi. Uniambie, huu mtu kuna siku imeweka, laiti ungejua siku utakavyopona. Ungejua siku utakavyopona. Mungu usimsurutishi, lakini unamsiplie ama kumsi Mungu. Na haijalishi mara ngapi unaweza ukamsii Mungu. Unaweza kukamsii Mungu na kama muda haijafika, Kama muda haujafika, ndugu mpendwa, wengi ndio wanakutanisha wanatoka katika imani, wanaenda kutafuta waganga wa kienyeji. Hata kama unaenda huko kote kule, hakuna msaada utapata. Msaada wako iko katika mkono ya Bwana, maisha yako katika mkono ya Bwana. Maandiko nasema kwamba huyu kijana alikuwa mgonjwa katika muda wa miaka 38, na ule aliyezaliwa atakayemponya amekuja kuzaliwa kisha miaka 5. Niambie, katika siku tulizo nazo na katika zile nyakati ni kwenda, mtu wa miaka 5 ya ugonjwa alikuwa na stress za namna gani? Magonjwa ya maumivu, shida, matatizo. Ingekuwa we leo katika miaka 5 ya magonjwa, miaka 5, miaka 5. Kumbuka mwaka mmoja iko na miezi 12 tafadhali. Mwaka mmoja iko na miezi 12 na mwezi mmoja iko na masiku ngapi? Mwezi mmoja iko na siku 40, 30 tafadhali. Sasa hesabia mwaka moja katika zile siku ni siku ngapi? Sasa miaka 5. Ule hakukuwa tu na miaka 5. Niambia miaka 5 njoo msaada wake amezaliwa ni bebe mu miaka 5. Il fallait angoye mwaka mwezi miaka makumi mbili, makumi tatu, makumi tatu, miaka 38 njo ule mtu akomae awe mtu mzima. Biblia inasema kwamba ule aliyezaliwa alikuwa ni Yesu, na alipozaliwa alizaliwa na mission spécifique, mission spéciale. Na Biblia inasema kwamba, mimi nazoea kusema kwamba hauwezi ukaponyeshwa na kila munganga yoyote. Ndio maana unaweza kufika kwa munganga ambaye alitunza ule jana na ule anakosa kupona, lakini unafika kwake anakugusa na unapata uponyaji. Ndio kusema kwamba wengi wa mahama makanisa na makanisa na makanisa na makanisa ya kusema kwamba kwa mtumishi hakuna upako, kwa mwombaji hakuna upako, kwa hiyo hakuna upako. Mmewekwa mikono na viongozi na watumishi aina tofauti kwa kutokukuwa na uvumilivu na kungojea. Kukosa kungojea itakufikisha mikono ya watu ambao wanako possédé, na katika kufika katika, na ukifika katika mikono ya watu ambao wako possédé, watakupossess, utakuwa possédé pia na mapepo na maimposition de main. Wakati mwingine unapopita katika shida, ujua kwamba shida haiwezi kukupata kama Mungu akuruhusu. Kitabu cha Waroma sura yake ya 8 mstari wake wa 28, maandiko nasema kwamba yote yanawezekana kwa wote ambao, kwa wale wanampenda Mungu. Yote yanawezekana vizuri kwa wote ambao wanampenda Mungu. Kumbuka, kama unamshurutisha Mungu atakupatia. Kwa mtumishi, kuko madhara ya kupewa jibu wakati Mungu ameruhusu upite katika ile shida. Watumishi wa Mungu kutoka Misri, wana wa Israeli walilia wanahitaji chakula, maana walisema kwamba ni vizuri kubakia Misri na kuteseka kuliko kukua msafari ya kuelekea nchi ya ahadi na kuweza kusikia njaa. Wao wanaona chakula ni bora kuliko uzima. Wakaambia Musa, tunahitaji chakula. Kwa sababu chakula ni haki yao, lazima Mungu awapatie. Maandiko nasema Musa kaomba Mungu, Mungu akawapatia mana. Me wakati walipata mana hawakutosheka. Pia walikosa kushukuru. Maandiko nasema wakaanza kumwambia Musa na kumnungunikia, tutakula mana mpaka wakati gani? Ona gisi mwanadamu hatoshekake. Ni kusema leo unaweza kupata milioni, kesho unataka de milioni. Unaweza kupata de milioni, kesho unataka 40 milioni. Mwanadamu hatoshekake. Mungu akawapatia kwale. Kwale ni zile makuku za pori. Walikula zile kwale, lakini Mungu aliwapatia jibu na hakufurahia wakati walikosa shukurani. Maandiko nasema aliwahukumu na akawapiga na mapigo. Maandiko nasema aliwapiga mapigo mpaka walikufa na zile nyama ziko muvinywa vyao.
Wengi walitapika manyama zinatoka mapua. Hasara ya kusurutisha Mungu kutenda kitu kwa wakati sio yake. Nabii nani, mchungaji nani, mfalme mmoja ambaye anaitwa Hezekia aliambiwa na nabii Isaya. Mungu alimtuma kwake na anaambia Hezekia atayarishe mambo ya nyumba yake na ajitayarishe kwa sababu atakufa. Lakini mfalme Hezekia akamkumbusha Mungu matendo mazuri aliyetenda. Na Mungu akikwambia kitu anakisema na anajua sababu gani. Kwa watu wengi wanahitaji Mungu awaongezee masiku. Ni vizuri Mungu anaweza kukuongezea masiku. Mungu amesema utakufa kwa nini? Na wakati huko mtu ambaye anatendaka mema, hasara ya we kubakia wakati ambao Mungu alikuwa ameamua ubaki uende. Kuna wakati mwingine Mungu anatoa mtu anambeba, haiko kwa sababu anamuonea, hapana. Anambeba kwa sababu anajua kesho yake, na yeye jua destiny ya kila mtu ni Mungu. Na ndio maana usiweze question mark, usitie point d'interrogation maisha ya mtu, maana ajuae kesho ya mtu ni Mungu. Maandiko nasema Hezekia ambao ni mfalme akageukia ukuta na akaambia Mungu kumbuka. Na Mungu kwa sababu ni mwaminifu akakumbuka na akaona mkitabu yake ya ukumbusho kwamba Hezekia alitenda mema. Wakati mwingine lazima tutende mema, lakini katika kutenda mema Mungu akamtuma ule ule nabii mwenye alikia kumwambia habari za kufa, mletee habari za kuishi. Bwana sifiwe. Kwa nini akatuma nabii ule ule akamwambia, mwambie mimi namuongezea miaka 15? Lakini Mungu alikuwa anaona mkizazi ya mfalme Hezekia muko mtoto atakayezaliwa, na ule mtoto ataongoza taifa ya Israeli mumaanguko. Aliweza kutembea vibaya machoni pa Bwana na akaingiza watoto wa Israeli mu maneno ya kuabudu miungu na wakapata shida kabisa. Na hiyo ndio iliacha Mungu alikuwa anataka kumbeba Hezekia. Natafuta maanisha nini kusema kwamba magumu yako haitadumu milele. Giza halitadumu katika maisha yako. Maumivu hayatadumu katika maisha yako. Lakini jambo moja na kuomba, ngoja muda wa Mungu. Wanaokucheka leo kama ule mgonjwa wa kisima cha Bethsaida, mwenye alikuwa pale kwenye kisima cha Bethsaida muda wa miaka 38. Maandiko yanasema Yesu alizaliwa akakomaa akaeneza miaka 33, akaenda kubatizwa, kisha batizwa anaenda kujaribiwa msiku 40 mchana na usiku, akashinda vita. Maandiko nasema alikuja kwa ule mtu kwenye kisima ya Bethsaida. Utapata haya katika kitabu cha Yohane sura ya 5. Akaenda kufika pale, msaada wako unakuja, hata haijalishi hata imekawia muda pata gani. Kunyamaza kwa Mungu haimaanishi Mungu anashindwa kutenda. Watu wanakushawishi, wanasema enda kuombea kwa nabii fulani, enda kuombea kwa nabii fulani, ita mtumishi wa Mungu fulani, kwa sababu kuna mtu mwenye msaada wake hawezi katoka kwa bana kwa mwanadamu mwingine. Itamchukulia Mungu kumtuma mwana wake ili kwamba apate kuja kuzungumza na utoke katika shida. Inawezekana Mungu akutembelee, inawezekana Mungu ainue huduma yako, inawezekana karama zako na kanisa lako lijae. Usiende kugusa vitu na madawa. Muda itakapofika Bwana atakusimamisha kwenye kile kitanda. Maandiko inasema akamkuta ule ndugu analala pale kwenye kile kitanda, akamuuliza, je, unataka kupona? Kwa sababu mwanadamu maisha yake na mafikiri yake ni kutumainia mwanadamu. Maandiko yanasema sina mtu. Wakati mtu anapojitupa, maji yanapokuja, malaika wanaposhuka, kwa sababu pale kulikuwa connection signal. Malaika waliposhuka kwenye kile kisima kutikisa maji, aliyejitupa wa kwanza pale ilikuwa factor ya muda pamoja na nguvu. Ukijitupa mwisho hautapona, lakini ukijitupa wa kwanza, ni kusema wagonjwa walikuwa wanakuwa kama maji yanachemsha, hawatakuwa distrait mbusingizi. Na huyu mtu alikuwa na imani kweli. Bwana asifiwe. Alikuwa na imani hata kama watu wamepona, na alikuwa anajua ipo siku atapona, haijalishi hata kama ingawaje hana mtu, lakini ipo siku atapona. Maombi yake ilikuwa ni kwamba Mungu ampe mtu. Wakati mwingine hauhitaji kuomba Mungu akupe mtu.
Maana haiko tu kila kitu kitatokana na mtu. Ikiwa muda umefika, Mungu atakuletea watu. Bwana asifiwe. Usimwombe Mungu akupe mtu, lakini omba Mungu akupe Roho. Roho Mtakatifu ikuwezeshe, akuwezeshe. Mungu akuwe kwa upande wako. Ambia Mungu kuwa kwa upande wangu. Maandiko inasema kile kitabu cha Waroma sura yake ya 8, kama Mungu akiwa kwa upande wetu, ni nani iko atakuwa kinyume yetu? Ni nani atatupiga? Ni nani atakayotushinda? Pia kule chini nasema ni nini itanitenga na mapenzi ya Mungu? Inamaanisha kwamba hakuna kitu kitakachonitenga: magonjwa, vita, ugomvi, fitina. Wengi wanaanza kanisa, wanasema lazima nijiunge na mtumishi fulani, lazima nijiunge na watu fulani. Na wengine hata unasikia watu wanakuambia, mtumishi wa Mungu usikatalie pale, tafuta watu. Utatafuta watu kama hakuna mtu anakuja kwa Bwana isipokuwa Mungu anamleta. Bwana asifiwe. Hakuna mtu. Nimekuambia madhara mbili, aina mbili ambayo inafaa kumsurutisha Mungu. Mungu anakujibia maombi, anakupa jibu ndio, lakini madhara ya yale ambayo anakupa kwa sababu ulimuomba pasipo shukurani, kwa sababu yeye anasema aombaye na atapewa, atakupa, kwa sababu iko tu nyuma neno lake kwa ajili ya kulitimiza, asemake bongo wala kudanganyika. Mungu anaweza akakujibu ndio, na anakujibu kwa wakati ambao sio faa, kwa sababu wewe ulizomwambia. Maana yake Mungu kama hautende hauko, na kwa sababu Mungu anataka kukuprove yeye iko, anakutendea. Alafu unasema Mungu amenipa, lazima ifoku. Ndugu mpendwa, kuna madhara kama kitu kinachelewa, endelea kudumu na kungojea. Ndio maana maandiko nasema tutadumu na kusubiri katika mateso, tukidumu katika maombi. Bwana asifiwe. Usikuwe na pupa. Ukiwa na pupa unaweza ukageuza jiwe kuwa mkate, na utashangala umetii proposal ya shetani kuliko kutii maneno ya Mungu. Ndio maana Yesu kwa patience yake alijua kwamba atakula après 40 jours 40 nuits, anapaswa akule. Anapaswa akule kwa sababu alikuwa anavaa mwili. Me hakutii proposal ya shetani. Ndio una uwezo wa kubadilisha kitu kiwe. Me angalia ni sauti ya mtu gani unasikiliza. Je, ni sauti ya Mungu? Yale ambayo unafanya, unaenda kwenye unaenda kufanya, na mambo ambayo unafanya, maana kazi ambayo unafanya kwa kusema kwamba kwa jina la Yesu, kupitia jina la Kristo. Je, ni Yesu alikuambia utende? Fanya angalisho ndugu mpendwa. Kama kitu kiko na mwanzo, elewa kwamba kina pia tarehe ya kukua expired. Kina tarehe ya kukua expired. Nataka kuzungumza na mtu mmoja siku ya leo. Wokovu wako unakaribia leo. Baraka zako ziko leo. Baraka zako zinafika leo. Ndugu mpendwa, hii habari ya kusema kamata, unaona ile gari, kamata, unaona ile nyumba, kamata. Unakamata ya wapi, ya nani? Kama unataka gari, Mungu anaweza akakupatia kwa wakati wake. Na pia kama unataka vya haraka, tafuta pesa. Enda kufanya kazi. Hawezi kupata pesa bila kazi. Ndugu mpendwa, tafuta kazi na upate pesa, nunua nyumba, nunua gari. Na kuko vitu vingine tunatafuta tunavipata kwa jasho. Lakini kama utavumilia mapenzi ya Mungu, kuna wakati vitu vitafika. Kuko wakati tunapata pesa, unazipata, kumbe zile pesa zinachangaza na mateso. Unazipata mezinaishia katika hali moja ambayo haitakusaidia kitu, ni maumivu tu. Ngoja mapenzi ya Mungu, ndugu mpendwa. Katika kupata na kutafuta, endelea kungojea Mungu kwamba Mungu atafanya kitu kikubwa. Bwana asifiwe. Tunakula vitu tuliahidiwa, hatukule vitu tunavyoona. Tunapewa vitu ambavyo tunaahidiwa, na kila tunachokiona tumekipewa. Haiko kile tunachokiona ni kietu, hapana. Tunapewa vitu ambavyo tumeahidiwa na Mungu, na wakati ahadi inatimilika, inatembea na muda, kwa muda, kwa moment favorable. Kuna baadhi ya wengi walipima kutenda kwa kuweza kuonesha kwamba tukifanya hivi itakuwa njoo ni ahadi ya Mungu. Hapana, hawamsaidie Mungu. Hawezi kumsaidia Mungu. Muda unapofika ahadi ya Mungu inatimilika. Hawezi kusema bongo wala kudanganyika. Anatenda kwa wakati. Ye hachelewi wala hawai. Hakuji haraka wala hachelewi. Anatenda kwa muda wake. Maandiko nasema Mungu akamwambia ule mgonjwa, akamwambia ule kijana wa miaka 33, akamwambia simama na uchukue kitanda chako tembee.
Aliposimama akachukua kitanda. Kile kitanda kimemubeba muda wa miaka 38. Na yeye katika turu hii anachukua kile kilichomchukua. Itafika muda wale ambao walikuwa na kusiporte utawachukua. Na kwa nini kuchukua kitanda? Ili kila atakayemwona ashuhudie kwamba huyu mtu tumemwona akilazwa, leo ni yeye anabeba kitanda. Kitanda kilimbeba, ni njia ya ushuhuda. Kwa nini kumwambia chukua kitanda chako na ukitupe? Anasema chukua kitanda chako na ushimame. Shimama uchukue kitanda chako. Ninaenda kuona business, huduma, karama, zawadi, familia, matendo makubwa ya Mungu. Wengi wamekuja hapa wamejitupa katika bahari ya Marekani na bahari ya Ulaya. Acha wajitupe, wajenge manyumba mahali walipo, wauze magari, waishi maisha raha. Lakini watu wengine wanasema mtumishi wa Mungu mmoja amefanya miaka 10 kule. Inawezekana iko na dhambi, inawezekana amelaaniwa, inawezekana afungiwa. Arudie kwao, aende kuombea, atoe mbuzi, aweze kutoa masadaka ya kuteketezwa. Ndugu mpendwa, destiny yangu ni tofauti na yako. Kazi Mungu atatenda na mimi ni tofauti na wewe na wewe. Kila mtu Mungu anampitisha katika njia zake. Shule ninayopitia ambao ina, ama gharama ninalipa kulingana na kile nitakachokuwa kesho haiko sawa sawa na yako. Leo unaweza kushimama, unaendelea, unafanya kazi na watu wanaendelea, wanakuja kwako, wanakuamini, wanakusikia. Kama Mungu hajaonesha na kufunua neno ambao nahubiri katika mioyo ya watu na kuiangazia, haitaangaziwa. Utatumika na uendelee kuvumilia kwamba kile kipindi uko unapita ndani ni kipindi ya kungojea mpaka utakavyopata nguvu na kuweza kufanya mshuhuda. Haimaanishi kama hauna nguvu ya kushuhudia. Endelea kuomba, endelea kutafuta Mungu na kudumu. Muda utafika, utatoka katika ile shida na watu watakulocate kutoka mbali na karibu, kutoka kila nchi yote watakutana na wewe. Mtumishi wa Mungu, usikate tamaa na usibabaishwe. Kipindi tulicho nacho ni kipindi nyakati za hatari sana. Watu wanajitafutia mapowers, nguvu ambazo hazifai. Wakienda wakisema kwamba eti tutasikilikana namna gani wakati ambapo makanisa zetu hazijai. Wanatafuta zile nguvu za kuweza kukokota watu. Hizi nguvu ni mashetani. Hizi nguvu ambazo watu wanatembea nazo ni mapepo. Wewe usiende kuume ama kushoto. Biblia inasema usiangalie kuume ama kushoto. Utafanya kile mimi Mungu ninakuambia kufanya. Usikate tamaa, vumilia. Muda unafika, utaambiwa chukua kitanda chako na utembee. Sijue kama ni muda huu kwako, maana kila mtu ana wakati wake wa kuzaliwa. Kama ni leo kwako, acha iwe hivi kupitia neno hili siku ya leo. Simama na uchukue kitanda chako na utembee. Maandiko nasema kwa sababu kulikuwa maadui wale ambao wanapendaka kila mara ukae chini. Walianza kuuliza, nani anakuambia uchukue kitanda? Akasema mimi najua nilikuwa mgonjwa na kuna mtu aliniambia nisimame nichukue kitanda chako. Wataanza kuumana na kugeuza. Muda umefika wakati watu watabadilisha masemo yao na watajiuliza ni yeye wala si yeye. Acha Mungu abariki neno lake katika mchana wa leo, katika jina la Yesu Kristo. Acha nikuombee, pokea ile uweza na ile nguvu ya Roho Mtakatifu, maana maandiko nasema sio kwa uweza ama mamlaka, lakini kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa jina la Yesu, simama na utembee katika huduma yako, na Mungu akubariki na akutendee mema.